Vile umeongea. Ah, ona huyu ana click bado ana click.
Mimi unaona vile huyu mama anaenda?
So Monday, siku 2.
Nimempatia siku 2, na hizi siku 2 wakikosa kuzitumia vizuri, huwa mimi sishailegeza maneno yangu nyuma.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Daktari, nasikia vile umeongea.
Mhm.
Ah, ona huyu ana click bado ana click.
Mimi unaona vile huyu mama anaenda? Don't worry, hii kazi ni ngumu, lakini mimi nitaishughulikia.
Hii dunia ina mambo, hii dunia ina mambo.
Usijali vile anaenda mami, usijali.
Sielewi kwa nini haya mambo yametendeka hivyo. Anyway, wacha tungoje, sababu umesema umempatia like Saturday and Sunday, so Monday, siku 2.
Nimempatia siku 2, na hizi siku 2 wakikosa kuzitumia vizuri, huwa mimi sishailegeza maneno yangu nyuma. Vile nilikuwa nimewambia mimi huwa naenda straight, huwa huo ndio msalale ambao mimi nakanyaga, na nikiwa nimewaahidi, so asione mzee wake yeye mwenyewe ametoka hapa akiwa hali ambayo amekuwa nayo, na yeye mwenyewe afikirie mi bado yeye nimempatia zawadi ya kuwa kosa kuongea, na hakuna zawadi ingine naweza mpa. Mi huwa kama mtu anaweza kuambia ukweli, hata huyu director. So huyu ndio mtu,
Lakini daktari anakaa kuna madharau.
huyu ndio director.
Anakaa kuna dharau sana.
Sana.
Director, usijali. Najua hizi pesa za huyu mama zimewakula kichwa sana, na hizi pesa zimewaweka kiburi, so wako na wamecheza kiburi ambacho haisaidii. Lakini kitu ambacho mimi naweza kukuambia ama naweza kukuelimiza, so we kuwa mpole, tulia. Ulikuwa umeniambia sasa hivi mulienda kwa wapi na mtoto?
Vile tulikuja masaa ngapi leo?
Si ulisema ile nyumba lazima hiyo ulikuwa unataka huyu mzee atoke
Oh, kuna tuko kwa mahali tu.
mahali tu. Mimi endelea kukalia hapo, hutakalia siku mingi. Mi nataka nikuasue yale mali yako yote utaweza kuyapata, na nita make sure kila kitu nimekurejeshea imerudi kwa mikononi mwako.
Tashukuru.
Mimi unajua kazi yangu vile ulikuwa umeangalia, ni kazi ambayo mi sipatizi, ni kazi ambayo nafanya kwa uwezo wa Mungu ameweza kunipa. Na sijui ni jambo lipi na wewe ungeongezea kabla hatujamaliza.
Mi sina neno, nashukuru tu kwa kutembea nami katika hii issue. Na najua kwamba niko na imani kwako. Yeah. Kuna imani ya kwamba Mungu atakutumia ili niweze kurejeshewa kilicho changu. So kwa saa hii sina kitu ingine, nasema tu asante. So we meet on Monday. Yeah.
Okay,
Daktari, kwani hao watu wako na uchawi wanatumia marada ni gani? Unajua mimi hapo ndo sielewi.
vile niliwaambia ama niliweza kuwafafanulia kidogo tu, ni watu wameenda kwa uchawi, na mtu ambaye aliweza kuunganiza mwingine kwa uchawi ni huyo mama. Aliweza kuingiza mzee kwa uchawi. Najua mzee hakuwa anajua uchawi. Mzee angekuwa anajua uchawi, angekuwa hizi pesa kitambo kabla hajaoa, wakiwa na huyu mama, hiyo siku ndiyo angekuendea uchawi. Lakini huyu mzee hakuwa anajua uchawi kabisa. Huyu mama ndiye ameingia, alikuwa anajua uchawi. Kwao ni watu ambao wametembea uchawi sana. Wameenda kwa waganga, wameenda kwa hao wachawi. So yeye mwenyewe alikuwa anajua mambo jinsi na vile anaweza kuingia uchawi. So yeye amekuja hapa ameingiza mzee kwa uchawi kabisa. So mzee yeye hakuwa anaelewa uchawi ni nini. Sasa hivi mzee ameingizwa kwa uchawi na anaona ni kama ni jambo la kawaida. Na yeye ameichukulia tunasema ameichukulia kama ni jambo la kirahisi hivyo. So mimi nitakushughulikia, hapo mimi nitakung'ang'ania.
Yeah, I know, itakuwa poa tu.
Na vile umeweka hiyo imani ambayo umeiweka, Najua hiyo imani ndio itafanya hata sisi, mimi mwenyewe ile kazi ambayo naifanya, hata vile umeona huyu mwanamke ameamka tu hivi na kwenda na madharau. Nimekwambia hiyo ni kazi ni ngumu, na huu ugumu wa hii kazi sisi tutafanya nini? Tutafanya kazi tuirahisishe hiyo kazi ifanye nini?
Kwa vile tunafanya na nguvu ya Mungu, hakuna mtu atashinda Mungu. I remember the story in the Bible, Pharaoh na Moses. Wakati Mungu alimtuma aende akomboe wana wa Israeli, and Pharaoh was so stubborn anyway. And then ka miujiza yake, nani akifanya hii, Musa akifanya hii, Pharaoh anafanya hii, and akajipiga kifua like hapana. But mwisho wake alikuja kabao. Si mwisho wake waliweza kupata deliverance, waliweza kutolewa pale. In fact, even that story, it's interesting because wakati walitoka and then walikuwa na nyanyaza wana wa Israeli mahali pale. So wakati Mungu alimuweza and then the Israelites wakatoka and Pharaoh was like, "Hey, kwa nini tumeacha hawa watu?" Wakajaribu tena ati, "Oh, mbio mbio, wacha turudishe hawa watu." Biblia inasema kwamba waliangamia baharini, waliona Mungu alitawanya bahari, wana wa Israeli wakapita. So God is a way maker. Unaona mahali panakaa like haiwezekani, God is a way maker. So I know even in this God is a way maker and he has already made a way. Tunaongojea tu kuona manifestation. And that story, you know what? Mungu akatengeza njia, wana wa Israeli wakapita, and then Pharaoh anakuja na jeshi lake. Sasa unaona hawa wanatafuta majeshi, wanakuja and wakiwa katikati ya bahari they thought like, ah, watu tunawapata, unaona, but bahari ilirudi ikafanya nini? Kama unasomaga Bible, ikawameza Pharaoh na jeshi lake lote likaenda likazama na likapotea. So I still have faith like God is a way maker. God ye mwenyewe ndiye anapigana hii vita, hata kama ni wewe una, because Mungu hutumia mwanadamu vile tu shetani hutumia mwanadamu still. So let's just have faith ya kwamba God is fighting for us and we are going to win big.
Najua hiyo ni swali nzuri, lakini najua vile Mungu yeye hutumia binadamu, hutumii binadamu kunyanyaza watu wengine, hutumia binadamu kuwarekebisha ama kuja karibu na Mungu.
Of course. But you know what? Like this case, I don't know why hii story imekuja, but like this case, unaona wale wanajipiga kifua like we don't want that God. Eh? In fact, we don't want that God. Sisi tuko na nguvu. So kitu ninajaribu kusema ni kwamba sometimes, sasa si unaona mzee amegeuka zebra, si huyo alikuwa huku bubu. So kama wewe ni mwaminio kwa Mungu, meaning Mungu anakutumia ili nguvu zake zidhihirike. So sometimes God huangamiza maadui.
Ili hata ile mtu akuwa anajua Mungu yupo, aone Mungu anafanya miujiza.
Yes, yeah. That is what I mean. That's what I mean. Si ati kwamba Mungu alikuwa na mpango wa ku destroy them, but because of their stubbornness, the way that unaona hawa they are so stubborn.
Yeah.
So I know kupitia wewe, because God also used Moses. So kupitia wewe, we are going to win.
Mimi kila kitu itakuwa sawa vile nimekwambia, na mi nataka nikuhakizie kwa yale jambo ambao mi niliweza kuambia.
Yeah.
Sitaki tuendelee kurudia jambo, mi nitakufanyia hivyo.
Thank you, Daktari.
Wewe Yesu, kila kitu itakuwa sawa na mambo yote ambayo yanaendelea kufanyikana hapa, wewe usijali. Kuna sababu ambayo inafanya hii jambo ile linafanyika. Kuna sababu ambayo inafanya hao watu leo wanakuwa na kiburi. Angalia, I think tungekuja na wewe mwanzo tuwakute, uone vile mama alikuwa na kiburi. Wakati alikuwa tumemkuta hawakuwa na mzee, mama alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa na, unaona anaongea vizuri, lakini aja mzee akuje, mama yale madharau alianza tena, siwezi kuelezea nimalize. Ilikuwa hata wewe mwenyewe ukimwangalia, nasema ukweli huu ni mwenye ambao tulikuwa tunaongea na yeye, mbona sasa hivi amekuwa na madharau ambayo imezidi sasa kiwango.
Lakini on the way Mungu anajua ni sababu gani na anajua ni kipi ambacho yeye, najua Mungu hata kabla sisi hatujafika hapa, yeye mwenyewe alikuwa amepanga.
Mm. Yeah.
Na alikuwa amepanga siku ya leo au wote watafanya hivi na hivi na hivi.
Mm.
Na Mungu alikuwa amepanga leo yule bibi yake wa pili atakuwa bubu na mzee na yeye leo atatoka akiwa hapa Sepra ama atatoka hapa akiwa kondoo adoi, lakini Mungu alikuwa ameamua.
Mm.
Na vile mzee hii hali alikuwa nayo ni Mungu alikuwa ameamua.
Mm.
So sisi ni kutimiza ambao nimekuja kutimiza yale malengo Mungu alikuwa ameamua.
Mm.
Lakini all the way mimi nitakung'ang'ania na kila kitu itakuwa sawa, na usijali kwa kila jambo.
Ni sawa daktari.
Najua leo hujafaulu kuja na mwanawe, mwambie kila kitu imeenda sawa.
Mm. Mm.
So wale yule alikuwa amemjua kama alikuja akajua babaka alikuwa ameoa mke mwingine wa pili, yule ni shetani mkubwa.
Mm. Mm.
Lakini daktari ameweza kumpa siku 2 aweze kurudisha zile mali ambazo, zile pesa ambazo alikuwa amechukua, na kila kitu itakuwa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kabla hatujamaliza, sijui wewe kuna jambo ambao ungeambia wale watu ambao wanakutazama.
Mm.
Ukweli kuna watu wengine wanaona na kama hii jambo ni la uongo, jambo sio jambo ambalo linaenda through. Wewe mwenyewe kufika sasa hivi mahali nimekuonyesha mambo, umeona vitu, unaweza waambia nini?
Of course, whatever that is happening hapa ni kitu cha ukweli. Ni pesa yangu ninadai, na kweli nilisema hapo awali ya kwamba nilipata kukujua kupitia Brighton kwa sababu nimekuwa nikitazama kazi yake na nimekuona pale pia ukisaidia. So aliweza kuni introduce, okay, nilikujua kupitia yeye. So ninaamini ya kwamba unafanya kazi nzuri. Mimi kitu tu sikutaka ni mganga, but if it's for sure you are working na nguvu ya Mungu, then I don't think I have a problem with that. Vile tu nilisema mimi ni mcha Mungu, so singependa kujiingiza katika mambo ya uchawi, something like that. No, that one I don't want. But what I know ya kwamba Mungu anasaidia watu ama anatumia watu, because Mungu hakujangi like in person, sasa amekuja amekaa, yeye ni Mungu. Of course Mungu anatumia wanadamu, so ninaamini ya kwamba by the end of it tutakuwa washindi. Watazamaji, msitie shaka, hii vita itakuja kuisha vizuri, na najua ya kwamba ushindi uko upande wetu, kwa wale wako upande wangu, because unajua pia kuna wale wako upande wao, so people are different, watu huona mambo tofauti, but kwa wale ambao wako na mimi, mshikilie pale pale, sisi ni washindi na tunaenda kushinda and we celebrate, and maybe who knows, nitawaita mmoja mbili, watu wawili, mmoja wawili watatu, tukuje tu celebrate, because hii pesa pia ni pesa nono kabisa kabisa. Siku moja nitaita wengine labda tukuje tu celebrate. God bless you. I love you. Ciao.
Okay, asante sana mama, umeweza kuzungumza. Umeona vile mambo imekuwa na hii kwa la kazi rahisi hivyo. Umesikia mama amesema hapa yeye yuko tayari.
Hata leo nimefurahia mama kuna furaha kidogo jameni. Leo kuna furaha hata kama hajapata mali yake lakini kafuraha kako jameni.
Oh my, yeah, juu niko
Hii furaha utaenda kutimiza. Hii furaha utaitimiza.
na tumaini.
Kwa hakika unajua mama ako na usujaa kwake, anajua jambo ambalo linaenda kutendeka, anajua kwamba kuna ile mali yake inaenda kufanya nini.
Yeah, niko na tumaini. Mm, mm,
Sasa hivi ukiona nina hii furaha, anajua hii mali yangu imerudi.
mm,
So na wewe mwenye unatuangalia huko, umeona vile mama amesaidika.
mm.
Na mama alikuwa ametoka huko Ujerumani, amefika hapa Kenya. Vile alikuwa huko Ujerumani alikuwa na watch hizi vitu zetu, alikuwa anaona vile anasaidia watu, akaamua kutafuta Brighton. Brighton ameniunganiza na yeye na mimi ndio namsaidia. I hope hapo chini kuna namba ya Brighton ameweka, ingia hapo reach Brighton, atakusaidia namba na wewe utasaidika na kila kitu itakuwa sawa. Sijui kama mahali uko na shida mbona uteseke na hiyo shida, kuna mtu atakusaidia.
Mbona uteseke na hiyo shida, kuna mtu ambaye atakusaidia.